Karibu Mseto Plus ya leo Septemba 24, dakika chache za kukuangazia matukio yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Jina langu naitwa Kelvin Makwinya, nyuma ya kamera ni Gustav Goodluck. Twende pamoja. Serikali imeunda tume ya wataalam kuchunguza madai ya tukio la mjane aliyefukuzwa kwenye nyumba anayodai ni ya marehemu mume wake ili haki itendeke. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, nyumba hiyo ilikuwa ikimilikiwa na Justice Lugaibula pamoja na Alice Haule kuanzia miaka ya 2007 na 2008 mpaka mwaka 2011 ambapo iliuzwa kwa mtu aliyetambulishwa kwa jina moja la Mohamed Mustafa. Mwaka mmoja baadaye, Alice alienda katika Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kuzuia uuzwaji wa nyumba hiyo, lakini akakuta tayari zoezi la uuzwaji wa nyumba limekamilika, hivyo madai yake yakashindwa kufika mahakamani. Kutokana na maelezo hayo, Chalamila ameunda kamati maalum inayohusisha maafisa kutoka Wizara ya Ardhi, Tume ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU na Jeshi la Polisi watakaofuatilia madai hayo kwa kina ili kugundua ukweli. Aidha, Chalamila amewataka wataalamu hao pamoja na walalamikaji kukutana ofisini siku ya Ijumaa Septemba 26 ili kufanya mazungumzo na kufikia mwafaka, akisisitiza kuwa haki itapatikana bila kujali hali ya walalamikaji.
Mkuu wa wilaya utaunda timu ndogo kwa kusaidiana. Sasa nitakuletea wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi kwa kamishna msaidizi wa Dar es Salaam na jeshi la polisi, watu wa usalama, watu wa TAKUKURU, watakaa kwa pamoja, mtapitia nyaraka hizi kwa pamoja, tutatoa majawabu kwa pamoja ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka wananchi wa Ruangwa mkoani Lindi kuwapigia kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi ili kuendeleza shughuli za maendeleo zilizokuwa zikifanyika mkoani humo. Majaliwa amesema hayo wakati akiwanadi wagombea wa nafasi ya urais, ubunge na udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ruangwa mkoani Lindi hivi leo, huku akisisitiza kuwa baadhi ya miradi ya maendeleo mkoani humo haiwezi kukamilika bila Samia Suluhu Hassan kushinda nafasi ya urais. Hii ni mara ya kwanza kwa kiongozi huyo kuzungumza katika jimbo hilo aliloongoza kwa miaka 15 baada ya kutangazwa rasmi kuwa hatakuwa mgombea wa nafasi ya ubunge kwa miaka 5 ijayo. Kwa sasa bendera ya CCM jimboni Ruangwa inapeperushwa na Kaspa Myuya, ambapo Majaliwa pia amewataka wananchi jimboni humo kumuunga mkono. Kwa upande wake, mgombea urais kupitia CCM Samia Suluhu Hassan amemshukuru Majaliwa kwa kuja kuongeza hamasa za wananchi katika eneo hilo, huku akiahidi maendeleo mkoani humo ikiwemo kuboresha miundombinu ya umeme.
Mimi niko na yeye, ndio msaidizi wake ofisini kwake na ndio msimamizi wa shughuli za serikali. Nimezunguka nchi nzima, nimepita kila wilaya ya nchi hii, nimeipitia miradi yote inayojengwa ya sekta zote katika nchi hii. Najua umakini na nia thabiti ya Mheshimiwa Rais kwa Watanzania wote.
Aliyekuwa rais wa Malawi Lazarus Chakwera amekubali kushindwa katika uchaguzi wa urais uliofanyika Septemba 16, 2025, akishindwa na mpinzani wake Peter Mutharika baada ya kutangazwa rasmi kwa matokeo ya uchaguzi huo. Chakwera aliyekuwa akihutubia kwa njia ya televisheni jana Septemba 23 amepongeza utendaji kazi wa tume ya uchaguzi, huku akitaka uchaguzi kamili na wazi kuhusu kasoro zilizobainika katika baadhi ya majimbo ufanyike. Kulingana na takwimu za awali, Mutharika alipata asilimia 60 ya kura ikilinganishwa karibu theluthi moja ya Chakwera, ushindi utakaomrudisha tena madarakani kwa miaka 5 baada ya kuwekwa kando katika uchaguzi wa mwaka 2020. Mutharika aliyetangazwa kuwa mshindi ataliongoza taifa hilo kwa kipindi cha miaka 5, akitarajiwa kupambana na umaskini uliokithiri pamoja na mfumuko wa bei katika nchi hiyo. Mwisho wa Mseto ya leo, ulikuwa nami msomaji wako Kelvin Makwinya na nyuma ya kamera Gustav Goodluck. Mpaka wakati mwingine, bye bye.